Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Nimeshawambia wanasimba, msilalamike, hamna haja ya kuongea sana, kwa sababu kila kinachofanyika kinafanyika kulingana na mabadiliko ya timu. Anavotoka mtu, sisi kama timu huwa tuna mamlaka ya kutafuta mtu mwingine. Tunajua mnachokipenda, mnapenda furaha, mnapenda amani, mnapenda upendo, lakini pia mioyo yenu mmewekeza furaha katika timu ya Simba Sports Club mnyama. Basi kila kinachotokea mnapaswa kukibariki, kwa sababu hata sisi hatufanyi kwa kuiharibu timu, bali ni kuifanya timu iendelee kuwa bora. Kwa hiyo anapoondoka mchezaji ni haki, anakuja mchezaji. Malengo ya timu ni kutaka kuhakikisha kwamba Simba anapeperusha bendera ya kimataifa, yule yule ambaye aliwafanyaga mkafurahi, yule yule ambaye aliwatoaga Nkana FC, yule yule ambaye aliwatoa AC Platinum, AS Vita, National Ahari, yule yule aliyowafanya vibaya Horoya, yule yule aliyowafanya vibaya TS Galaxy, anarejea tena. Hakuna mfalme kwenye Simba yetu, lakini yupo mwamba kwenye Simba yetu, anarejea tena. Atakayeondoka basi sio kwa ubaya, bali ni kwa maslahi mapana ya timu yetu, ila sisi tunaamini kila kinachokuja kwetu kimefanyika na kimefanyiwa uchunguzi. Yes, haya ni maneno ya semaji la Kafu AHMED ALLY akizungumzia kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni kuhusiana na Chama Clatous mwamba wa Lusaka kurejea katika kikosi cha timu ya taifa ya I mean katika timu ya Simba Sports Club. Sasa hili limezua maswali mengi sana. Inakuwaje Chama ni mchezaji wa kigeni, anawezaje kusajiliwa Simba aliyekuwa wachezaji wengi wa kigeni wapo? Lakini nikwambie mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, kazi kazi kazi. Kwa hiyo timu kama timu inafanya maamuzi ambayo watu wengi wanakuwa hawayaamini. So issue ya mwamba wa Lusaka Triple C iko to the maximum level na tayari kama ambavyo umeshuhudia katika mitandao ya kijamii ikionekana post nyingi zikieleza kwamba Clatous Chama is back to Simba Sports Club. Kwa nini Simba? Kwa nini Chama anarudi Simba hali ya kuwa aliondoka kwa matusi, dharau, masengenyo na mambo kadha wa kadha? Na kwa nini tena inaonekana kwamba kuna mtu anaondoka? Basi unaambiwa Simba Sports Club ni klabu ambayo pia inajua nini inafanya. That's why inajaribu kutengeneza mipango yake kuifanya kuwa imara zaidi. Yes, wakati ambao Chama anaondoka ndo wakati ambao walifanya usajili wa Elie Mpanzu kama mtakuwa mnakumbuka vizuri na Jean Charles Ahoua. Lakini muda ambao Jean Charles Ahoua anatokea sabu, lakini pia muda ambao Elie Mpanzu anaenda kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans, ndio muda huo huo ambao Clatous Chota mwamba wa Lusaka is back, anarejea tena katika ardhi ya nyumbani, katika uwanja ambao ameuzoea, katika timu ambayo imempa heshima zaidi, katika timu ambayo amefanya nayo kazi kwa ubora na uaminifu wa hali ya juu mno. Chama Clatous amecheza Buffaloes, Chama Clatous amecheza Nkana, Chama Clatous pia aliwahi kucheza katika klabu ya AS Vita kule Congo. Leo anarejea katika udongo ambao ulimpa jina, katika udongo ambao ulimuita mwamba wa Lusaka, udongo ambao ulimuita jina la Clatous Chota, katika ardhi ambayo ilimfanya Waarabu wakamheshimu zaidi, katika ardhi ambayo imekuwa ni heshima kwake, mwamba wa Lusaka, the heavyweight man Clatous Chota. This time around unaambiwa Elie Mpanzu out in Chama Clatous. Nadhani hili swala AHMED ALLY analikazia sana kwa sababu anajua nini ambacho wanaenda kukifanya kwa mapana zaidi, kwa sababu anaamini kwamba Simba ni klabu ambayo ina malengo na inafanya vitu sio kwa kukurupuka, bali inafanya kwa imani ya kweli, kuamini kwamba kila wanachokifanya kina manufaa makubwa kwa klabu moja kwa moja. This time around tunaambiwa Mpanzu tayari is Yellow Green Army, jeshi la njano na kijani, huku Chama Clatous is Lady and White Army, yani ni jeshi nyekundu na nyeupe pale katika mitaa ya Msimbazi na hapa ni katika mitaa ya Jangwani. Yes, ALLY Kamwe in the house anasema jasusi ametukamilishia formation na mpango mzima. Nadhani hapa watu mtanielewa kwa nini tunasema jasusi alindwe, kwa sababu jasusi amekuwa ni mtu muhimu sana katika kuwapa taarifa zao. Yes, drop your comment hapo chini tuweze kubonga vizuri. Kama unaamini kile ambacho kinazungumzwa kipo, basi wewe ni wa thamani sana. Karibu sana, endelea kuwa nasi, asante.